Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He says, come to me, all you who are overburdened, who labor and overburdened, and I will give you rest.
Rest. Rest is not forever.
Pumziko sio la milele.
Na ndio maana kuna saa ukiona Mungu ameachia utulivu kwenye ndoa yako, usikae ukasema ndio hivyo, ndio alio katika Bwana.
That's why sometimes when God releases rest in your marriage, don't be comfortable.
Nisikilize my friend, that is what we call rest.
Hiyo tunaita pumziko.
Na lazima ujue what to do when you are in the rest. Ukiona Mungu amekupa furaha kwenye uchumi, kwenye biashara, unafanya vizuri, mambo yanaenda.
When you see God give you joy, your business is moving on, your family, and everything is moving.
Kila ukigusa hichi kinaenda. Hichi ukigusa kinaenda, hiki ukigusa kinaenda.
If you touch this goes, if you touch everything goes.
Usije ukafikiri ni hivyo milele.
Don't think
Amekupa kitu kinachoitwa rest. Baada ya muda atakwambia utaanza jangwa, my friend. Kwa hiyo angalia namna umejipanga huku. Acha ndoto za Abunuwasi.
rest is not forever. So you must find out how you organize yourself. Stop having some tales.
Nasema mimi nikiwa rais haya matatizo yataniisha kabisa.
You say, when I become the president, these problems come to end of next year.
Mungu anisaidie niwe mbunge. There is someone God wants you to hear this.
Je, kuna mtu anataka kusikia mambo haya?
In this spiritual life, what only God will give you is what we call rest.
Katika maisha ya kiroho, jambo pekee ambalo Mungu atakupa tunaita ni pumziko.
Utateseka milele, atakupitisha mahali, alafu baada ya muda atakupa rest time hata miaka miwili, hata miaka mitatu.
You won't suffer forever. It'll make you pass situations. Later on, it'll give you rest, 2 years, 3 years.
Ndio maana kuna watu wanasema maisha yangu yaliharibika, sijui hata yalivyoharibika, nilikuwa naenda vizuri. Sikiliza, ulikuwa kwenye rest time, na kwenye rest time ukajisahau.
Some people say
Hatukusemi una imani kwa sababu mambo yako ni rahisi.
things possible.
No, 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 no. Tunakusema una imani kwa sababu mambo yako yanawezekana, yaliyokuwa magumu yasiyo na njia ya kutoka.
We say you are faithful because your things are made are sin, which are difficult.
Kwa hiyo acha kuangalia maisha ya watu ukasema hawa wana amani, at least ningekaa kama wao, at least ningetembea kama wao, at least ningefurahia kama wao. Sikiliza, usijifananishe na watu kwa sababu wao yamkini wako kipindi chao cha mapumziko.
So remember, don't compare yourself with other people. When you see other people resting, don't compare with them. They are in the time of resting.
Mwambie rafiki, maisha ama hakuna mtu duniani ambaye ana maisha rahisi.
Tell my friend, life, there's no one under the sun who has simple life.
Wote unaowaona ukafikiri wanaishi maisha rahisi, wako kwenye mapumziko tu.
All the people you see and think they live simple life, they are only in rest.
Kwa hiyo hakuna mwenye maisha rahisi, na Mungu hafanyi maisha kuwa rahisi, bali anachokifanya anakupa mapumziko.
There's no one with simple life. God does not make life simple. But what he does, he gives you rest.
Kwa hiyo usitamani maisha ya watu.
So don't desire the life of other people.
And I will give you rest.
Nami nitakupa pumziko.
Kwa hiyo habari ya kujifananisha na watu, jamani, unaona hii ndoa ya fulani wanapendeza, wanafanana, wanaenda vizuri.
So the issue of comparing yourself with other people, I see the family so and so is good. People are moving on.
Unaona hii huduma ya fulani inapendeza, inaenda vizuri.
They are good. The ministry of so and so is good.
Sikiliza, that's what we call rest.
Listen. Hiyo tunaita ni pumziko.
Watu wanasema evangelist, hii injili mbona kama Yesu hajafundisha? Nisikilize, hii ni ya Yesu kabisa. Alisema, sikiliza, alisema hivi, anayelisikiliza neno langu atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba.
This gospel is of Jesus. He said, whoever hear my word will be like to a man who built a house in a rock.
Mvua ikaja, mafuriko yakaja, dhoruba ikaja, lakini mtu huyo akawa salama.
Rain came, he let the life.
Alimaanisha kwenye maisha kuna kufurahi peke yake.
In the life, you won't be happy alone only.